Blaza, mambo vipi?
Nashukuru Mungu niko poa.
Kwanza kabisa niseme pole sana kwa habari ya msiba.
Shukran sana, shukran sana ndugu yangu.
Wanasema kifo bwana ni ajali, mtu huwezi ukapanga lini utapokea. Vipi taarifa za msiba ulizipata ukiwa eneo gani bosi wangu?
Mimi nilikuwa niko home, nimezipata nikiwa niko nyumbani na mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa kuna mwanasheria wangu mmoja alinipigia simu jana usiku na nikawa naongea naye, alienda mbali, aliona hiyo ajali. Kaiona hiyo ajali, kanipigia simu, sasa bwana kuna gari imepigwa kweli hapa bwana. Na inasemekana kama kuna msanii mwenzenu wa Bongo Flava yuko hapa ndani hapa, lakini sijajua ni nani. Sababu alikuwa anapita ndo akaiona hiyo nani hiyo ajali. Sasa mwisho wa siku akaniambia vile alivyoniambia, akaja kujaribu kuuliza kuangalia angalia na mazingira, huyu mtu atakuwa ni nani, lakini sikuweza kujua sababu ilikuwa ni usiku mwingi. Nikasema na kama kuna tatizo kama hilo maana asubuhi nitapata jibu. Sasa asubuhi ya leo saa 4 ndio napata taarifa kwamba bwana ile ajali ya jana Maunda ndio alikuwa katika hiyo gari. Kwa hakuna namna ise.
Pole sana bosi.
Haina noma.
Wewe ni miongoni mwa wasanii wakongwe, miongoni mwa wachonga barabara ya Bongo Flava, na Maunda pia ni miongoni mwa kina dada wachache sana waliowahi kufanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava. Ulikuwa unafahamiana vipi na Maunda enzi hizo za kipindi hicho mnafanya harakati za muziki na mpaka sasa? Unaweza kumzungumzia Maunda ni mtu wa namna gani?
Mbali na kuwa ni msanii mwenzangu, lakini Maunda alikuwa ni rafiki wa wife. Sawa, alikuwa rafiki wa wife wangu kwa kipindi kile pale chote ambacho mimi niko karibu zaidi na huyo wife ambaye sasa kwa sababu nimeachana naye. Sawa. Kwa sasa nilimfahamu zaidi kupitia hapo, na kwa sababu pia tuko katika biashara ya sanaa pamoja, kwa hiyo urafiki wetu ulikuwa kwa hivyo. Na Banana, bahati nzuri mimi ya brother zangu, yani brother zangu mkubwa sana katika sanaa, na tunaongea pia vitu vingi, kwa hiyo naifahamu hii familia kwa mazingira kama hayo ya.
Kiufupi tuseme ni kama sehemu kabisa ya familia.
Ya kabisa kabisa yenyewe.
Pole sana bosi.
Shukrani sana Isa.
Na Z Anto bana ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia tukizungumzia muziki wa Bongo Flava ana icon yake. Na ukimzungumzia Maunda kutoka kilipotoka kiwanda cha Bongo Flava kipindi hicho, a female artist wako wachache sana kwenye game na mpaka sasa hizi, unaweza kuzungumzia vipi nguvu zake alizotumia kuzipush kazi mpaka kufikia hapa tulipo kwa sasa?
Sorry, rudia swali.
Yaani kwa namna ambavyo unamfahamu Maunda, unahisi ana mchango gani kwa Bongo Flava yetu mpaka hapa ilipofikia, hasa katika kiwanda cha wanawake?
Ana nafasi yake kwa sababu nakumbuka hata kipindi ambacho amechomoza 2007 2008 ilikuwa ni tuzo ya upcoming bora wa kipindi kile pale, alibeba yeye pia. Sawa, maana yake pia alikuwa ni mtu ambaye ameushika vizuri mziki kwa nyakati zile pale. Kwa alikuwa na kila sababu kusema kwamba alikuwa ni alama, kwa sababu wasanii mfano kina Lina walikuwa bado hawapo, kina Nandy hawapo, maana yake pia kwa ukanda wake alikuwa ni msanii mzuri mpaka anaweza kubeba tuzo. Na hata pia baada ya pale alifanya vizuri kwa nyakati zile pale zote. Kwa ni msanii wa kike ambaye anasema kwa ile level pengine ya watu wa kutoka 2006 sijui na 7 na 8 hapa alifanya vizuri sana kwa wakati huo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huenda akawa ni mwalimu wa watu wengi, na huenda watu wengi ambao walipenda kuimba kama, na hata hivyo tunaona pia baadhi ya watu ambao pia walikuwa katika njia zake, wakiwemo kama au kina Lina. Lina mwimbaji mzuri sana, lakini aina ya flavor yake ambayo amechomoka nayo, na ukimsikiza Maunda alikuwa njia zinawiana tu hivyo.
Kuna baadhi ya comments kwenye mitandao ya kijamii saizi kwamba kama tumempoteza dada Maunda na kina Stara Thomas walishaacha kuimba, huenda tusipate flavor tena za Zouk katika muziki wetu wa Bongo Flava. Vipi wewe katika usemi huu unaungana na comment hizi?
Hapana, game ina change, game ina mabadiliko makubwa sana kwa wakati huu. Kwa sasa mimi nasema Maunda ameondoka na flavor yake. Sawa, Maunda na flavor yake, na kila msanii pia ana ladha yake fulani yenye utofauti ambayo hawiani na mtu mwingine tofauti. Sawa. Kwa katika mazingira kama hayo naweza nikasema yeye ameondoka na flavor yake na ameondoka na ujuzi wake na taaluma yake aliyokuwa nayo, na kuna wengine wamebaki na taaluma zao na uwezo wao waliokuwa nao hawafanani. Kwa hiyo iseme yenyewe Mungu huenda ile nafasi anaweza akaificha kupitia mtu fulani, au sometimes anawezekana akaiacha wazi kabaki anakumbuka kwa aina ya flavor aliyokuwa nayo. Hivi vyote anadhani viko katika uwezo tu wa Mungu mwenyewe.
Changamoto kubwa kwa dada zetu waliopo saizi kwamba wengi huwa hawana consistency kwa sababu ya hizi timu ambazo wanajiingiza nazo. Zamani kipindi mnafanya music ninyi pia zilikuwepo hizi. Unadhani ushindani uliokuwa kipindi hicho na sasa vinaweza ikawa sawa?
Tofauti, kwa sababu sisi tulikuwa tunashindana katika kazi nzuri, lakini hatukuwa na mabifu bifu ya ajabu ajabu design kama hizo. Lakini wakati huu tunaona sisi ndio tuseme game iko serious sana, kwamba zile Mpaka watu wanaombeana matatizo nini, wanasukumiziana matatizo, mtu adhalilike, labda mtu apotee, maanake imekuwa ni vita, imekuwa ni vita mbaya sana. Sanaa imekuwa ni uwanja wa vita, tena vita yenyewe vita mbaya. Kwa hiyo tuna tofauti kidogo, si vita zetu zilikuwa zina ustaarabu kidogo ndani yake, lakini wakati huu tunaona maisha yako tofauti. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa, mkubwa sana.
Blaza, nafahamu tupo msibani, lakini hauwezi kumtenganisha Z Anto na sanaa. So utanuia radhi kidogo, lakini ningependa nifahamu upande wako pia wa kazi za sanaa. Tumeona kimya kidogo Z Anto kwa sasa. Nini tutarajie?
Matarajio ya Max na kila sababu kusema ni mazuri kwa sababu mimi ukimya yangu na mambo mengi. Unajua sanaa haikunilipa sana kwa sasa.
Pamoja na jina kubwa vile.
Pamoja na jina kubwa, lakini yani nimeishi katika sanaa lakini niko nje ya malengo yangu. Sasa nimeingia katika biashara vingine kidogo na kimbizana kimbizana navyo, na upande wa pili kidogo maisha yanaenda sio haba sana. Kwa sasa kurudi katika sanaa kwa miguu miwili nikaingiza mzigo mkubwa, ilhali na changamoto nyingi ambazo niko nazo ndani ya sanaa ikawa ni jambo gumu kidogo. Sawa, kwa nikalazimika kutulia, lazima iko nikusanye nguvu, baada hapo ndio niweze kurudi. Panapo hai na uzima, huenda baada ya Ramadhani rasmi nitaanza kuachia kazi. Hii ndio plan yangu ambayo niko nayo, lakini kuna vitu ambavyo tunaongea kidogo na management yangu. Kwa hiyo baada ya Ramadhani huenda tukakaa pamoja na waandishi kwa ajili ya kuwajuza kile ambacho niko nacho kwa wakati huu.
Sasa kuna kitu nimeshtuka kidogo, nadhani hata mpenzi mtazamaji wangu anaweza kawa very shocked kwamba mbali na jina kubwa la Z Anto, maana kitajwa binti kiziwi bana, kila kona nadhani ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati watu wanafahamu. Ni kweli kwamba hakuna maslahi hayo katika Bongo Flava?
Hapana, kwa sababu ya aina ya maisha sanaa iliyokuwepo kwa wakati huu, ilikuwa ni pesa zinapatikana, lakini hatukuwa na mifumo mizuri kuweza kuitega hii pesa inaingiaje na ikiingia tunafanyaje. Changamoto ilikuwa iko hapa. Tofauti na sasa hivi ambapo tayari mtu ana vyanzo vingi zaidi vya kuingizia pesa, lakini pia tayari anajua pesa ambayo ataipata itakuwaje na anazidi kupanga mashambulizi. Wakati pale sana watu walikuwa wanaichukulia kama biashara fulani nyepesi, haikuwa serious sana kwa hata baadhi ya management. Sasa ili kidogo ilikuwa inawayumbisha wasanii kwa sababu management kwa wakati pale ilikuwa na yani kumalizia kufanya album moja, album ikitoboa au isitoboe, watu wamalizana na wewe, wanaangalia msanii mwingine tofauti. Wakati kumbe sanaa ilikuwa ni biashara kubwa ambayo ulikuwa unaweza kumfanyia msanii akafanya album ikatoboa, ukafanya album nyingine ikatoboa, ukafanya album nyingine ikatoboa, mfululizo na ngoma zikawa zinaenda na msanii mwingine akapanda, maisha yakaendelea. Tulikuwa na utofauti huo ya.
Kwa lugha nyepesi, huenda management za saizi ziko serious kuliko kipindi mnafanya music.
Bila shaka management za sasa hivi ziko serious sana tofauti na mwanzo kwa asilimia kubwa, kwa sababu hata mfumo wa mfano mfumo wa sisi Tip Top kipindi hiko, mfumo wa Tip Top ilikuwa kitoka yani akifanyiwa promotion ya Mbidogi, wasanii wengine wote mnatulia, hamna ngoma msanii mwingine ambaye atakayoenda. Akimaliza promotion ya Mbidogi ananyuka mwingine, mfano ilikuwa sijui PNC sijui nani, design kama hizo, sawa. Kwa hiyo PNC akiondoka anafanyia promotion mpaka albamu yake iuzwe, amalize mauzo kila kitu, ndio anaangalia mtu mwingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa mfumo huo. Wakati wa sasa hivi ukiangalia katika hizi hata hizi lebo ambazo tunasema ni lebo kubwa, unakuta mtu kama Harmonize na hit, Ibra na hit, sijui kuna nani msichana sijui na nani Angela sijui na hit, design kama hizo. Kwa watu wote wanaweza kaondoka kwa wakati mmoja na kila mtu akafanya biashara yake. Huu ni utofauti ambao upo ya.
Hizi weaknesses ni inaweza kawa ni sababu mojawapo ya kutoiona tena Tip Top Connection mpaka saizi.
Hapana, sina hakika, lakini mfano kama zile Tip Top kila mtu aliondoka kwa sababu zake tofauti. Yaani watu hawakuondoka pale kwa sababu moja, kila mtu aliondoka kwa sababu zake tofauti. Kwa sasa kila mtu ana lile lake lililoondoka lililofanya achomoke pale. Kwa kuto kuonekana kwa Tip Top nasema kwa sababu binafsi za watu. Yeah.
Kuna hela nyingi sana kwenye mziki saizi brother.
Yeah.
Huenda ndo maana watu wanatafutana mpaka tuseme kiundani zaidi. Unahisi hizi hela nyingi ndizo ambazo zimeleta competition kubwa sana katika hizi record label?
Roho mbaya tu ndio ninachokiona.
Kwa mfano tukizungumzia hizi record label ambazo tuseme ni giants sasa hizi, maana tukitaja kubwa zaidi ni hawa hawa Kings, tutataja WCB, lakini pia tutataja Konde Music Worldwide. Unahisi uhasama wa hawa watu unatokana na nini hasa? Kwa experience yako kama msanii mkongwe na mtu ambaye unaijua Bongo Flava vizuri.
Mimi nasema unajua kwamba kitu vinavyogombanisha pia, yaani ukiangalia magomvi ya hawa watu, ushirikina pia unatawala, unaongeleka sana katika mazingira ya magomvi yao. Lakini pia ushindani pia nao umo wa kibiashara ambao inasababisha sometimes hitilafu. Sawa, lakini pia unajua marafiki, watu kishakuwa marafiki sana, mkihitilafiana Na mpaka kufikia hatua ya kuwa maadui, basi uadui pia huwa unakuwa mkubwa mara mbili, sawa. Kwa hiyo sasa hivi vitu vyote vinachochea. Kwa hiyo vitu vitatu nasema vyote vipo. Ushirikina sometimes ni mwanzo wa hitilafu za baina ya wasanii wengi, sawa. Lakini ushindani pia wakati mwingine ni baina ya kitu ambacho kinachochea sometimes matatizo sampuli kama hiyo, lakini na mazingira mengineyo ndio kama hayo, mkimwagikana marafiki mara nyingi hata wasanii wa Bongo Flava walio wengi, yani ambao wameshikana kiurafiki ni wachache, lakini wengi jinsi wenyewe tunasalimiana za salamu, kila mtu anafanya shughuli zake kwa sababu hatuaminiani. Yep.
Ilikuwepo tangu mmeanza kuchonga barabara ya Bongo Flava au imeibuka na kizazi kilichopo kwa sasa?
Hivyo vitu haviepukiki, hivyo vitu vipo, ingawa sasa hivi sasa imekuwa too much, lakini vilikuwepo kabla. Yeah.
Katika kurudi kwako umepewa tuseme offer ya kusaini kati ya hizi record labels zilizopo sasa hizi. Which side ambayo unaweza kusaini nao?
Mimi ni mfanya biashara, sasa mimi siangalie ukubwa wa lebo ya mtu, naangalia maslahi ambayo mimi nitayapata. Kwa hiyo siwezi kusema nitaenda sehemu fulani, sehemu fulani, sina nafasi ya kuangalia lebo zao. Nitafanikiwa nini, nitafanya, watanifanyia nini? Hii ndio swali langu basi.
Okay, so sasa hizi Z Anto ni msanii ambaye yuko free, kwamba yuko tayari kusaini na record label yoyote ambayo itahitaji huduma yake, maana ukiuhalisia Bongo Flava inahitaji watu kama ninyi kwa sasa.
Mimi nawakaribisha mwekezaji yoyote aje, tuna nafasi ya kukaa chini na cabinet ya watu wangu na uongozi wangu pia ambao niko nao, lakini haimaanishi kwamba ndio tunashindwa kufanya biashara na mtu yoyote tofauti. Kwa hiyo niko na uongozi wangu, niko na management yangu, lakini na nafasi ya kufanya biashara na mwekezaji wa aina yoyote ambaye tayari yuko tayari tufanye.